Lakini pia kwa namna ya pekee kumsimika kiongozi mpya katika hiyo nafsi ya Baba Maliti. Naomba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia kwa namna ya pekee namshukuru sana Father Ladislaus Maliti kwa kukubali kuwa padri kiongozi mahali hapa. Alikuwa karibu na mjini kule Moshi. Mapadri wengi wanapenda sana kuwa karibu na mjini, sijui kwa nini. Lakini huyu nilipomwambia huku karibu na Kenya akakubali. Na mimi najua hata hana marafiki huko Kenya, lakini alikubali tu kwa jina la Kristo na la kanisa lake takatifu. Asante sana baba, asante sana Baba Maliti kwa kukubali. Asante sana baba. Basi hiyo tumesimika rasmi kuanzia leo. Yeye ni baba yenu wa kiroho, wa kichungaji, lakini pia yaani ni kiongozi wa yote yanayoendelea katika parokia hii, mambo yote yanayohusu maisha ya roho, maisha ya uchungaji, maisha ya kimwili ni yeye. Infrastructure ya parokia, miundombinu ni yeye anahusika. Kumbe ninaomba sana kama mlivyokubali pia nilipowauliza wakati ule kwamba mmekubali mtampa ushirikiano wa karibu, si ndio jamani? Jamani, si mmekubali kumpa ushirikiano wa karibu sana baba yenu mpya? Mbona sauti ni hazitoki? Kumpa ushirikiano hai kabisa, kila mmoja moja moja, si hivyo? Si mko tayari kumpa ushirikiano hai? Nashukuru sana, mjipongeze. Mbona vile vigelegele havipo? Naomba mjipongeze. Mimi najua hivyo vigelegele vimeshatoka, mmeguswa na mambo yatakuwa hivyo. Ndio maana mimi nikiongea mambo yangu hapa nataka mfikirie daima. Sasa nawashukuru sana, lakini pia nimshukuru sana Baba Paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu kule Olele kukubali kuja katika ibada kutusindikiza, kumpa shime. Anaonyesha ujirani mwema. Huyu ni jirani mwema huyu, pamoja na kwamba ni mbali na barabara basi iko hivyo, lakini hata hivyo ni jirani mwema, jirani mwema wa kukimbilia, iwe ni mambo mazuri au mambo ambayo sio mazuri. Nakushukuru sana Baba Aniceti, asante sana baba.
Siku hizi imeshapitwa na wakati kuondoka huko nje, tumekanyaga matope mavi ya mbuzi ya mbwa huko, tunakuja nayo kwa Yesu. Hakuna, imeshapitwa na wakati. Huku ni kwa Yesu, lazima tuingie kwa ustaarabu. Na watu wa Moshi mko vizuri sana, lazima mshukuru sana Mungu. Watu wa Moshi wote mmejaliwa sana, mmejaliwa sana kipaji, si fedha nyingi, lakini ya katikati, lakini ukarimu, kumpenda sana Mungu na kulipenda sana kanisa. Kwa hiyo naomba, yaani kwa kweli mimi sijapendezwa na huko nje, kunatisha, inaonekana kama sio kama kanisani. Unaingia mara moja tu, ndio umeingia hivyo, nakanyaga kwenye yaani udongo udongo tu, vumbi vumbi tu. Haya, tunaanza maandamano kwenye vumbi tu, vumbi tu, tunatoka kwenye maandamano tunaingia kwenye nyumba ya Yesu. Hapana, hapana, tembeeni, tembeeni jimbo pia muone sehemu nyingine, hata kama wana ghorofa kama nyinyi, lakini wako vizuri. Kumbe mimi nawaomba sana ndugu zangu, hiyo naomba sana mwenyekiti, hilo nakuomba sana na kamati, muangalie mambo ya kumalizia hiyo nyumba, muangalie mambo ya mazingira. Jambo la tatu tumeshalisema tena, frateri amerudia, kesho ni siku yenu ya kuadhimisha wiki ya neema katika parokia Mtakatifu Katarina wa Siena kule Mvumama. Jana imefanyika vizuri sana kule Moshi, kwenye vikarieti ya Moshi. Kesho ni nyinyi. Kwa hiyo naomba mapadi wote wa vikarieti yenu watakuwepo, watawa wote, na nyinyi mjitahidi muje kwa wingi, hata kutembea jamani. Kesho pia ni siku ya toba, ni siku ya kufunga, ni siku ya kujitesa, ni siku ya maungamo ya kina. Baada ya kupata mafundisho mazuri, tukifika kwenye saa 9:30 tunaingia kwenye maungamo ya kina. Mapadri watakuwako wengi, karibu 50. Unaenda kwa yule ambaye unapenda, unaeleza mambo yako kwa Yesu taratibu kama yalivyo, na ushukuru sana kwamba unapata nafasi hiyo, uiendee, uikimbilie, maana hatujui ni lini, hatujui ni lini, hatujui ni lini, iwe ni kwako iwe ni kwangu. La maana ni kujitakasa, kuwa katika hali ya uadilifu, ya uchaji, ya usafi, ya utakatifu. Kumbe niwaombe sana, kesho mshiriki kwa wingi, mshiriki kwa wingi. Ni wiki ya neema, ni siku ya sala kesho, ni siku ya kufundishwa, ni siku ya kupata elimu, kujifunza zaidi juu ya mambo muhimu katika maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya Kikatoliki, kujifunza kwa undani zaidi. Ni siku ya kujifunza, ni siku ya toba, kufunga chakula, kufunga vinywaji, na ile njaa ambayo tutaipata kwa siku tunaitolea kama sehemu ya kumwomba Mungu msamaha kwa madhambi yetu ya zamani na ya sasa. Alafu ni siku ya maungamo ya kina, ni siku ya misa takatifu na kupata rehema kamili, kuondolewa adhabu zote za dhambi ambazo katika maungamo huwa hazisamewi. Lakini rehema kamili kwa kadiri ya mafundisho ya Mama Kanisa ndiyo inakangua, unabaki mweupe. Sasa siku kama hiyo, mshukuru sana Mungu, inakuja kweli, msiiache, muitafute, muitafute, muitafute na muiendee kwa juhudi kubwa. Na kutoka hapo, kama mlivyoambiwa na frateri, Kwaresma inaanza. Utajipatia nguvu za kuingia kwenye Kwaresma ambacho ni kipindi pia cha kufunga. Utajipatia nguvu kutokana na hayo mafundisho, kutokana na hiyo sakramenti ya kitubio ya kina ya kesho, kutokana na misa takatifu na rehema kamili. Utapata nguvu, utapata ujasiri, utapata mwelekeo sahihi na dira sahihi ya kuingia kwenye kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba. Niwashukuru sana na niwatakie kila la heri.